Sasa ninawashangaa watu wanaposimama kwenye majukwaa wanasema Gambo simpendi. Ningekuwa simpendi ningemrudisha jina lake hapa kuja kugombea. Gambo oye! Nataka wana Arusha, ninawaomba sana wana Arusha, kama mnataka maendeleo na mabadiliko ya kweli, nileteeni Gambo aje agambulile maisha ya maendeleo ya kweli. Nataka niwatolee mfano. Arusha imetengenezwa kwenye mahali ambapo hakuna mito. Arusha kupata maji ni shida. Tulipopata fedha kwa ajili ya kukomboa na kuleta miradi ya maji, tumetengeneza miradi 1443 katika nchi nzima. Na mradi mkubwa wa kwanza ni ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika mikoa ya Tabora. Tulipeleka wilaya ya Nzega na Igunga, ambao umetumia zaidi ya trilioni 1 point. Mradi wa pili ambao ni mkubwa wa maji katika nchi hii wa bilioni 520 ni mradi wa Arusha. Aliyeuchokonoa na kunisumbua ni Gambo. Nitashangaa sana, nitashangaa sana wana Arusha kama malipo yenu kwa mtu aliyewatetea yatakuwa kumnyima kura. Nitashangaa Arusha na nitaishangaa dunia. Gambo limemsumbua mambo mengi, hata kwenye barabara hii ya kilomita 14 ya njia 4, barabara ambayo haijawahi, hakuna mtu alitegemea itajengwa Arusha, kwa watu ambao walininyima kura. Nataka niseme ukweli, Arusha oye!